Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limejipanga vyema kuhakikisha sherehe za mwaka mpya 2025 zinasherekewa kwa amani na utulivu, na kwa kuzingatia kuwa kutakuwa na mkesha wa siku tatu jijini Arusha, ambalo shughuli hii imeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 29 hadi 31 ya mwezi huu, ambapo baadhi ya barabara chache zitafungwa ili kufanikisha shamra shamra hizo maalum za kusherekea mwisho wa mwaka mkoani hapa. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumejipanga vyema kuhakikisha maeneo yote yanakuwa na ulinzi wa kutosha katika jiji la Arusha pamoja na wilaya zote kwa kutumia doria za miguu, pikipiki na magari. Aidha, katika mkesha wa mwaka mpya, Jeshi la Polisi mkoani hapa tunatoa makatazo na maangalizo yafuatayo. Moja ni marufuku kuchoma matairi au kupanga mawe barabarani, kwani pamoja na kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine, jambo hili pia husababisha uharibifu wa miundombinu. Namba mbili, wamiliki wa baa na kumbi za starehe wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga pamoja na kuepuka kujaza watu kupita kiasi au uwezo wa maeneo yao. Namba tatu, kwa upande wa upigaji fataki, watakaoruhusiwa ni wale tu ambao wamepata vibali na hawataruhusiwa kufanya hivyo katika makazi ya watu. Namba nne, pia wananchi wanakumbushwa wasiache nyumba zao bila uangalizi pili wanapokwenda kwenye sherehe. Aidha, tunawashukuru sana na kuwapongeza madereva wengi wanaotii sheria na kufata sheria za usalama barabarani. Tunaomba watoe taarifa za madereva wachache wazembe ambao wanavunja sheria za usalama barabarani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of